Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Sakata na adhabu ya mchezaji wa klabu ya Simba Benard Morrison ambayo alipewa kutokana na utovu wa nidhamu katika klabu hiyo bado inaendelea na mpaka sasa haijatolewa ufafanuzi zaidi ni adhabu ipi ambayo amekutana nayo Benard Morrison, tofauti na ile ambayo wamesema hatakiwi kuhudhuria katika kambi ya klabu ya Simba mpaka pale ambapo atatoa maelezo kwa barua kwa mkurugenzi wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Sasa paka hivi sasa bado haijatolewa maelezo kwamba Benard Morrison tayari ameshatoa maelezo hayo. Paka sasa hivi kuko kimya, ila kuna taarifa ambayo imetoka paka hivi sasa ikimhusisha Benard Morrison kuweza kurejea katika klabu ya Young Africans, na taarifa ambayo ipo paka hivi sasa ni kwamba Young Africans wameweka milioni 230 kwa Benard Morrison akitaka kurejea katika klabu ya Young Africans. Inaelezwa kwamba vigogo wawili wa Young Africans wamemwahidi Benard Morrison ofa ya dola 100,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 230 za Kitanzania kama ada ya usajili endapo atakubali kurejea Jangwani. Mbali na dau hilo, mshahara wake ameahidiwa kuwa itakuwa ni dola 8,000 sawa na milioni 18, na kiasi hicho ni sawa na kiasi ambacho analipwa mchezaji wa Simba Clatous Chama aliporejea katika klabu hiyo paka hivi sasa. Kwa hiyo dau ambalo ametangaziwa Benard Morrison kama yupo tayari kuweza kurejea katika klabu ya Young Africans, atakuwa analipwa shilingi milioni 18 za Kitanzania, na dau lake la usajili tu ni shilingi milioni 230. Hebu tazama dau hilo ambalo vigogo wa Yanga wameliweka kwa Benard Morrison kuweza kurejea katika klabu ya Young Africans. Lakini kuna taarifa nyingine ambayo ameitoa msemaji wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ali kwamba hizo taarifa ambazo zinasambaa ni kwamba ni tetesi tu, lakini Benard Morrison bado ni mchezaji wa Simba Sports Club na anaendelea kuitumikia ile adhabu yake mpaka pale ambapo atafanya maamuzi ya kuweza kutoa maelezo kwa nini alifanya vile, na ndipo itajulikana kwamba anaweza akaendelea na klabu hiyo ya Simba au la, wanaweza wakamwacha. Lakini mpaka hivi sasa bado anathibitisha kwamba Benard Morrison hajaondoka kwenda kuitumikia klabu yoyote tofauti na kutumikia adhabu ambayo amepewa mpaka hivi sasa, na adhabu hiyo bado haijajulikana kwamba itaisha lini kwa sababu ni muda usiojulikana, na Benard Morrison mpaka hivi sasa bado hajatoa maelezo kwa barua kwamba tayari amekiri kosa ambalo alilifanya au yupo tayari kuachana na klabu ya Simba. Lakini ukijua tetesi ambazo mara nyingi huwa zinasemekana katika nchi yetu ya Tanzania, mara nyingi huwa tunazipa muda tu, lakini mara nyingi huwa ni za ukweli. Tazama dau ambalo vigogo wa Yanga wameliweka kwa Benard Morrison, milioni 230 kama ada ya usajili tu na mshahara wa milioni 18 kama atakubali kuingia kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Nini maoni yako juu ya dau hilo ambalo wamelitangaza vigogo wa Yanga kwa Benard Morrison kuweza kurejea katika klabu ya Young Africans? Acha maoni yako hapo chini. Pia unaweza kutuambia unatusikiliza kutoka nchi gani. Kama unatusikiliza kutoka nchini Tanzania, tuambie unatusikiliza kutoka mkoa gani. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.